Sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wawekezaji na wafanyabiashara wengine wote waliopo Tanzania na wale wageni, baadhi yenu mpo hapa leo hii pamoja nasi, hata wale waliotoka nje, na Watanzania wenzangu, kuwakaribisha sana kuwekeza na niwahakikishie usalama wa mitaji yenu pamoja na uhakika wa kuendelea kufanya biashara. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa ufanyaji wa biashara na uwekezaji. Tunafahamu bila mchango wa sekta binafsi hatuwezi kuleta mageuzi makubwa ya uchumi ya nchi yetu. Ingekuwa serikali pekee yetu leo hii tusingekuwa tumewaza kuwa na kiwanda hiki hapa, lakini sekta binafsi imeleta kiwanda hiki hapa. Kwa hiyo lengo letu ni kufanya kazi pamoja na sekta binafsi na kuhakikisha tunaboresha na kuimarisha mazingira ya ufanyaji biashara ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi. Dhamira yetu ni kuhakikisha biashara zinazoanzishwa ndani ya Tanzania zinalelewa na kukua ndani na nje ya nchi, na pia kuleta faida na fursa tulizo nazo zilete matunda kwa jamii yetu pia. Nyote ni mashahidi wa namna maboresho haya yamesaidia kuvutia wawekezaji wengi wakiwemo Watanzania wenzetu kama hawa wa Rabby Fiber ambao wametumia benki zetu za ndani CRDB. Nami hapa niongeze sauti yangu kuwapongeza CRDB na benki zote zilizoanza kutoa mikopo kwa sekta binafsi kwa riba nafuu. Nawapongeza sana na niwaombe waendelee, watuletee uwekezaji wa aina hii. Ndugu zangu, aidha maboresho haya yamechangia kuongezeka kwa usajili wa miradi ya uwekezaji na idadi ya ajira zitokanazo na uwekezaji. Nimefanya kuzungukia kiwanda hiki. Ndani ya kiwanda kile nimekuta watoto wetu wa Kitanzania mwanzo wa kiwanda mpaka mwisho wa kiwanda wanafanya kazi kubwa za kitaalamu kutengeneza nyaya zile. Kwa hiyo uwekezaji wa aina hii pia unaleta ajira kwa watoto wetu na kukuza uchumi wa nchi yetu na uchumi wa mtu mmoja mmoja na hatimaye jamii kwa ujumla. Natambua kwamba tumepata mafanikio katika kupungua kwa muda wa upatikanaji wa vibali na yote ambayo Mheshimiwa Waziri ameyasema hapa. Lakini mwekezaji huyu ameanza kuwepo nchini na kuja na wazo lake mwaka 2015. Leo tuko mwaka 2021, ni miaka 6. Ni hakika kwamba amekumbana na misukosuko mbalimbali, changamoto mbalimbali, ucheleweshaji wa kiwanda. Lakini bahati nzuri aliyekuwa akiongoza hicho kitengo tunaye hapa ambaye leo ni waziri. Ni yeye alimchelewesha na ni yeye leo anafungua kiwanda. Na nadhani yale aliyoyafanya akiwa TIC sasa atakwenda kuyasimamia yarekebishwe ili wawekezaji wapite haraka haraka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nampongeza Ramadhani, wakati anakuja na wazo hili 2016, jina Ramadhani Hassani Mlanzi, bila shaka pale TIC walimtizama mara tatu tatu. Pengine walimuona ni tapeli, pengine walimuona ni dalali, pengine walimuona ni mwongo, kwa sababu ya jina tu na kwamba ni Mtanzania. Kumbe wangekwenda naye haraka haraka, ufunguzi wa kiwanda hiki ungefanyika miaka 4 5 nyuma, na tungekuwa tumeanza hiyo biashara, na Tanzania inatajika kwa uzalishaji wa bidhaa hizi ndani ya bara la Afrika, lakini duniani. Lakini kwa sababu ya jina Hassan Ramadhani Hassan Mlanzi, basi unaanza kudharau tu. Labda lingekuja jina Johnson Brownson, labda lingekuja jina sijui nani Al-Mahfudh Al-Ndani huko, labda ndio mngeona mwekezaji wa maana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, naomba muache hizo kasumba. Kuna Watanzania wengi ambao sasa wameshatembea, wameshaona, wamepata mitaji, wamejituma, wamejikusanya, wanataka kurudi nyumbani kuwekeza na watuletee faida zilizoletwa na kiwanda hiki.
Naomba muwakumbatie kwa majina yoyote watakayokuja nayo. Suluhu Hassan, we mkumbatie, kama na uwezo mpe awekeze. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nikupe pole ya mabonde na milima, lakini nikupongeze kwa hatua uliofikia. Ndugu mkurugenzi, nafahamu kuwa upatikanaji wa gesi ilikuwa moja ya changamoto za kiwanda hiki, ila suala hili sasa nimeambiwa limeshapatiwa ufumbuzi. TPDC tayari imeshaingiza gesi kiwandani hapa. Nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa taasisi za serikali hasa zinazotoa huduma kwa wawekezaji kwa urasimu katika uwekezaji ni suala ambalo halina nafasi kwenye serikali hii. Nilikwisha weka wazi kuwa nchi yetu inahitaji wawekezaji kuliko sisi tunavyowahitaji. Sisi tunawahitaji zaidi kuliko wao wanavyohitaji Tanzania. Kwa hiyo hatuna budi kufanya kila linalowezekana kuwavutia wengi zaidi wenye maana, kuwachuja na kuangalia ili wakiwekeza nchi yetu iende kufaidika na uwekezaji unaokuja nchini. Tunapomchelewesha mwekezaji, unachelewesha ajira kwa vijana wetu, unachelewesha kodi na unadumaza uchumi wa taifa letu. Hawa wawekezaji wanakopa fedha kama ilivyosemwa hapa kutoka kwenye mabenki na wanatakiwa wazirejeshe kwa wakati. Unapomchelewesha, unamchelewesha pia kurejesha fedha. Kuna wawekezaji kadhaa wamechukua fedha, wamecheleweshwa uwekezaji, muda wa kulipa mikopo umefika, wamefilisika na sasa hawawezi tena kuendelea kuwekeza. Kwa hiyo niseme kwamba urasimu tulionao hauvumiliki na hatuna budi kubadilika, kubadilika kiakili, lakini pia matendo yetu. Nafahamu pia kampuni nyingi bado zinahangaika kutafuta ardhi ya uwekezaji. Hivyo ni muhimu tuendelee na jitihada za kutenga na kuendeleza maeneo maalum ya kiuchumi ili kurahisisha uwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda, kilimo, teknolojia na usafirishaji. Ndugu zangu, serikali itaendelea kuchukua hatua muhimu za kuitangaza nchi yetu na kuboresha miundombinu muhimu ya uwekezaji ikijumuisha barabara, viwanja vya ndege, reli, mawasiliano, nishati, umeme na gesi, maji na kadhalika. Na kile kilio cha mkuu wa mkoa hapa, kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda, tunakwenda kuupa umuhimu wa kipekee kwenye masuala ya maji, nishati na upatikanaji wa gesi, lakini pia barabara, kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda, ili kuhakikisha miundombinu yote muhimu kwa ajili ya maendeleo ya uwekezaji inakuwepo ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwenu ni kutenga maeneo zaidi. Msinyang'anye watu maeneo yao, lakini tafuteni maeneo matupu muwekeze, kwa sababu wawekezaji wanakuja kwa wingi sasa hivi nchini kwetu. Pia serikali itaimarisha jitihada zake za mageuzi ya kisera na kisheria, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti biashara nchini ujulikanao kama the Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment. Hili jambo limekuwa nalo likisemwa miaka na miaka, lakini nataka niwahakikishie kwamba sasa tunakwenda kuutafsiri huu mfumo, na hawa watendaji wangu na mawaziri kila wakisimama ni blueprint, blueprint. Nikawauliza haina Kiswahili chake? Semeni Kiswahili watu wakueleweni mnasema nini. Mnaposema blueprint watu wataenda kuchukua maandishi ya buluu wadhanie ndio hayo. Semeni Kiswahili na muutafsiri kwa lugha rahisi, watu wajue ni kitu gani mnachokizungumza. Kwa ufupi, ni mpango ambao umeweka mapendekezo ya marekebisho ya kurahisisha uwekezaji ndani ya nchi, kuweka kodi zinazofaa, kufanya maboresho kwenye kodi, upatikanaji wa ardhi, lakini pia kurahisisha miundombinu ya uwekezaji yote iweze kuwepo, pamoja na haya aliyotufanyia Bwana Ramadhani leo ya uchumi wa kidigitali. Ndiyo blueprint inavyozungumza. Kwa hiyo nimewataka watafsiri na waseme kwa lugha rahisi. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, tumesikia hapa kwamba kampuni mama ya Rabby Fiber Solution Limited inayomilikiwa na Watanzania ndiyo mwekezaji mkuu wa mradi wa kiwanda hiki cha kuzalisha nyaya za fiber.
Fiber Radi Solution Limited na kampuni tanzu ya Radi Fiber Manufacturing Limited zimekuwa zikishughulika na miradi mbalimbali ya usambazaji, ujenzi na urekebishaji wa miundombinu ya mitandao ya fiber sambamba na usambazaji wa bidhaa zinazoendana na mfumo wa mtandao wa fiber nchi nzima tokea mwaka 2009. Naipongeza kampuni ya Radi Fiber Solution kwa kujikita katika kuhakikisha inatoa huduma za kiwango cha juu katika sekta ya teknolojia ya mawasiliano na uchumi wa kidigitali. Kiwanda hiki kimetoa nchi yetu kwenye ukumbi wa kimataifa. Kwa lugha za kwetu huku tunasema tumetoka kimasomaso kuwa na kiwanda cha aina hii. Kwa nawapongeza sana, lakini si hilo tu, wamekwenda kutafsiri kwa vitendo mpango wetu wa tatu wa miaka 5, ambao moja katika mambo ambayo tumeyaweka katika mpango ule twende tukayatekeleze ni uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali unawezeshwa na kiwanda kama hiki. Kwa wamekwenda kutafsiri kwa vitendo jambo tulilolipanga kwenye mpango wetu wa miaka 5 awamu ya tatu. Tunakushukuru sana. Ndugu zangu, serikali inaendelea kuweka mazingira rafiki na wezesha mawasiliano ya simu, mifumo ya tehama na utoaji wa taarifa kwa umma kwa kuboresha miundombinu ya mawasiliano ya simu, redio na runinga, ujenzi wa minara ya mawasiliano na ujenzi na uendelezaji wa miundombinu ya mkongo wa taifa ya mawasiliano. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano ni miundombinu ya mawasiliano yenye uwezo wa kasi kubwa unaowezesha mawasiliano ya sauti, picha na tarakimu au takwimu. Mwaka 2009 serikali ilianza ujenzi wa miundombinu ya mkongo wa taifa wa mawasiliano ambapo hadi kufikia mwaka 2016, na hapa sitaki kurudia, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na ICT ameeleza vizuri sana, ndugu yetu Matthew Kundo ameeleza vizuri sana safari yetu kuanzia 2009 mpaka tulivyofikia leo, ambapo tunakwenda kukaribia kutekeleza asilimia karibu 75 ya yale tuliyoagizwa kwenye ilani ya uchaguzi au kwenye mpango wetu unaoishia 2020 na 25. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametujalia bahari ambayo wote tunajua ndio kiungo muhimu baina ya Afrika na dunia inapokuja masuala ya tehama. Mkongo wa Taifa umeunganishwa na mikongo ya baharini, amesema Kundo, mikongo ya Seacom na Easy na mikongo ya nchi jirani za Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda, Malawi, Zambia na Msumbiji. Aidha, upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuainisha mahitaji ya kuunganisha mkongo wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Ziwa Tanganyika na yenyewe umeshafanyika na ujenzi wake utafanyika mwaka 2022 na 23. Sasa hii inatoa sura kwamba kweli Tanzania ni kitovu cha mawasiliano ya aina hii. Tumeshakwenda nchi zinazotuzunguka, lakini tunataka kuelekea Kongo sasa hivi. Vile vile ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano umejumuisha ujenzi wa kituo cha taifa ya National Internet Data Center pale Dar es Salaam. Takriban shilingi bilioni 670 zimetumika kujenga mkongo wa taifa wa mawasiliano ikijumuisha ujenzi wa kituo cha taifa cha data. Mabibi na mabwana, uwepo wa mikongo hiyo ndio sasa unawezesha nchi yetu kuunganishwa na dunia kwa upande mmoja na kuunganishwa sehemu nyingine za nchi yetu na hatimaye kwenda na nchi nyingine ambazo hazina bahari. Sisi Mungu ametupa bahari, tunaitumia bahari kuweka mikongo ya mawasiliano na tutaungana na wale ambao Mungu hakuwajalia bahari. Kwa hiyo Tanzania tena kwa jiografia aliyotujalia Mungu ndio inayotuwezesha kuwa kitovu cha mawasiliano ya aina hii. Nia na malengo ya serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wote wanafikiwa na huduma za mawasiliano ili kuwawezesha kutumia fursa zitokanazo nazo au zitokanazo na tehama katika kukuza uchumi nchini. Kumbuke kwamba tehama ni sekta mtambuka inayosaidia uboreshaji na uharakishaji wa utoaji wa huduma katika sekta nyingine. Kwa mfano, ndani ya sekta ya afya, ulinzi na usalama, elimu, kilimo, utalii na sekta nyingi. Aidha, katika kutekeleza azma ya uchumi wa viwanda nchini, TEHAMA inahusika kwa kiasi kikubwa katika uendeshaji wa mitambo na uzalishaji wa bidhaa. Kwa tunatumia TEHAMA kwenye kazi zetu za kila siku kwenye sekta nilizozitaja, kupeana taarifa, kuweka taarifa zetu na pia kuendesha mitambo ya uzalishaji katika viwanda mbalimbali. Katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunafahamu kuwa sura ya pili ya ilani ya uchaguzi ya CCM, ambapo sehemu ya 18 inazungumzia haja ya kujenga uchumi wa kidigitali kwa lengo la kuongeza ufanisi, kuharakisha upatikanaji wa habari pamoja na mawasiliano. Kwa kutumia TEHAMA, serikali imeweza kuongeza matumizi ya huduma za fedha, yani financial inclusion, pamoja na utoaji wa huduma za ugani katika upatikanaji maeneo mbalimbali kwenye kilimo. Sasa hivi wakulima wetu wale ambao wamefikiwa na huduma za mtandao wanasoma mambo ya kilimo kupitia mitandao yetu hii ya simu. Mkongo pia umerahisisha uunganishwaji wa wizara, halmashauri, taasisi za serikali na sekta binafsi, hivyo kuchochea matumizi ya TEHAMA na kuboresha utendaji wa shughuli za serikali katika utoaji wa huduma kwa wananchi kupitia mifumo mbalimbali ikiwemo mfumo wa malipo ya mtandao, yani GEPG kule kwenye serikali. Sasa hivi hatulipi njoni pangeni foleni, we saini hapa, we saini hapa, hapana. Sasa hivi unatiliwa fedha zako kokote uliko, cheki inaandikwa, fedha zinaingizwa huko na unapata kule uliko. Lakini tunatumia kwa mambo mengi, usajili wa vifo, usajili wa vizazi, mambo mengi sasa hivi tunatumia mtandao. Kwa hiyo mtandao inarahisisha shughuli za maendeleo. Aidha, Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano unazalisha mapato ya moja kwa moja yatokanayo na huduma zinazotolewa, hivyo kuingiza serikalini mapato au kuongeza serikalini mapato. Kiwanda cha aina hii ni miongoni mwa viwanda vinne kama tulivyosikia hapa vilivyoanzishwa barani ya Afrika. Nimetaarifiwa kuwa kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha, na nimeona huko ndani, kiasi cha kilomita 24,000 za waya ule unaokwenda kulazwa kwa mwaka, na kinatarajiwa kutoa ajira zipatazo 670 pindi kitakapomalizika kabisa kabisa katika awamu zote, na hivyo kukifanya kuwa kiwanda cha tatu kwa ukubwa barani Afrika. Kilivyofikia sasa hivi ni kiwanda cha nne. Kitakapokamilika na kutoa huduma zote kabisa, kinakwenda kuwa kiwanda cha tatu barani Afrika na cha kwanza Afrika Mashariki na Kati. Mwekezaji ni nani? Ramadhani Hassan Mlanzi, sio Johnson Brownson. Hivyo wito wangu kwa taasisi zote za serikali ni wakati wa kujitafakari, na tutawashangaa kama mtaagiza mkongo kutoka nje au nje ya nchi kwa wakati huu ambapo nchi yetu ina uwezo wa kuzalisha na kujitosheleza na kuuza kwa nchi jirani. Tunashuhudia miaka 60 ya uhuru ya nchi yetu. Kwa mtaji kidogo tumeweza kubadilisha sura ya uchumi wa nchi kwa kuwekeza katika bidhaa zenye ubunifu wa hali ya juu. Nimeambiwa mkopo uliopitishwa na CRDB ni bilioni 22. Mpaka hatua iliyofika kiwanda kimetumia bilioni 4.6. Huyo ni mwekezaji binafsi. Mpaka akimaliza kabisa sijui kama ataweza kuzitumia zote 22. Ingekuwa ni uwekezaji wa sekta ya umma hapa, mpaka kilipofika tungeambiwa bilioni 12 zimetumika. Lakini sekta binafsi ni bilioni 4.6. Kwa hiyo sisi wa sekta ya umma tuna jambo la kusoma hapo. Na kunazalishwa pale ndani nyaya za aina yote zenye umadhubuti wa kutosha. Nimekwenda na nimeona, nimeoneshwa testi zote wanazofanya kwenye nyaya na kuthibitisha viwango vya kitaifa na vya kimataifa. Bilioni 4.6. Tunafahamu kwenye sekta zetu za umma Kuna maeneo tumewekeza matrilioni ya shilingi, lakini bado tukashindwa kuondoa utegemezi. Kila bidhaa tunaagiza kutoka nje ya nchi. Mabilioni tumeshawekeza ya viwanda, mengine magofu, mengine vinafanya kazi, lakini bado tunategemea mambo kutoka nje. Lakini uwekezaji mdogo hapa tayari umeshatufanya Tanzania kujitosheleza na kuuza nje. Na upongeza uongozi wa kiwanda kwa utendaji wao, na nimetaarifiwa kwamba kiwanda tayari kimepata kazi ya kuunganisha makao makuu ya wilaya 185 na kata 4580 ili ziweze kuwasiliana kwa njia ya mtandao, ambapo zitahitaji kilomita 12,000 za waya ule wanaozalisha ili kukamilisha zoezi hilo. Hasa kilomita 12,000 kwa mwaka wanazalisha 24,000. Ni nusu tu ya wanachozalisha kwa mwaka, zinaenda kuunganisha wilaya 185 kata 4580. Niwapongeze waliotoa hii tenda kwa kiwanda hiki, na ndiyo maana ya kuwa na viwanda hapa nchini. Ningewashangaa kiwanda kiko hapa, mngetafuta mkapeleka tenda, mkatafuta nani mnaita mkandarasi wa kuleta waya akaunganisha, wakati kiwanda kiko hapa. Lakini mbali ya waya wanazozalisha, wametuonesha mpaka viungio wanavyoviunga kwenye, kwa hiyo wako kamili kamili. Hongereni sana na pongezi wale waliotoa tenda hiyo kwa kiwanda. Serikali itaendelea kutoa motisha kwa viwanda vya ndani pale ambapo itahitaji huduma za aina hii. Lakini nilipokuwa ndani pale nazunguka, alinionyesha aina fulani za waya na akanambia malighafi inayohitajika kutengeneza huo waya kwa sasa wanaagiza nje. Lakini akaniambia anafununu kwamba serikali tuna miradi mikubwa ya kuchakata gesi, viwanda vya kuchakata gesi. Mabaki ya miradi hiyo ndiyo malighafi atakayoitumia yeye kutengeneza nyaya aliyonionyesha huko ndani. Na kwa maana hiyo sasa inanijia tutakapokamilisha mazungumzo yetu na kuanza kiwanda cha kuchakata gesi kile cha LNG, mabaki atakayobaki kwenye kiwanda kile kitakuja kwenye kiwanda hiki. Na hili nalo tuliliona mapema na tukaweka mfumo wetu katika mpango wa miaka mitano huu awamu ya tatu. Tulisema tunataka viwanda vitakavyokuwa vinaingiliana, vinapeana faida mbele na nyuma, au backward and forward linkage, na ni viwanda vya aina hii. Sura sasa inaanza kujitokeza. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali yenu tumefikiri vyema, tuko pazuri na tunaendelea kwenda vizuri. Mabibi na mabwana, hivyo nihitimishe kwa kusema kwa katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru wetu, kiwanda hiki ni kielelezo cha mapinduzi makubwa ya kiuchumi pamoja na viwanda vingine vilivyopo ndani ya mkoa wa Pwani. Ni kielelezo cha mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Ndani ya mkoa wa Pwani kunazalishwa zana zote za ujenzi: mabati, nondo, saruji, tiles, sijui mambo gani, yote yanazalishwa hapa ndani. Na huko zamani mambo yote hayo tukiagiza kutoka nje. Ndani ya mkoa wa Pwani kuna viwanda tofauti tofauti ambavyo hatukuwa navyo huko nyuma, na tulikuwa tunaagiza hivyo vifaa vinavyozalishwa. Lakini na kiwanda hiki sasa kimeongeza yale mambo ambayo tulikuwa tunaagiza, sasa tunazalisha nchini. Haya ndiyo mapinduzi ya kiuchumi, na hapa ndipo tulipofika baada ya miaka 60, mabonde na milima ya kuendesha serikali yetu au nchi yetu pamoja na kujenga uchumi wetu. Haya ni mafanikio makubwa. Naomba hapa tuwapigie kelele viongozi wetu wote, tuwapigie makofi na vigelegele walioanza kuiongoza Tanzania kutoka awamu ya kwanza, baba yetu wa taifa, mpaka leo tunafika awamu ya 6. Kila mmoja ameijenga nyumba ya Tanzania kwa tofali za uzito wake, kwa kadri alivyoweza na kwa kadri hali ya kiuchumi na kisiasa ilivyomruhusu kwa wakati wake. Kwa hiyo wote wamechangia katika kujenga na kufikia hapa tulipofikia.
Ndugu zangu, mabibi na mabwana, tumesikia hata korosho ya Pwani sasa hivi. Zamani walikuwa wanaivunja hivi, tukipita pale Kibaha tunanunua vikorosho kwenye kiplastiki vina maganda, tunakula, tunaelekea zetu Dodoma kwenye mikutano ya chama. Leo korosho imepanda bei, lakini karibu wataibambua hapo hapo Pwani. Sijui kama watafufua kiwanda kilichokuwepo au wataleta kiwanda kipya, lakini nayo ni maendeleo ndani ya miaka 60. Ndugu zangu, nihitimishe sasa na kutumia fursa hii tena kutoa rai kwa Bwana Mlanzi kukamilisha mipango yake na kuanza mapema ujenzi wa awamu ya pili ya uunganishaji wa simu janja hapo Julai 2022 ili kuwezesha nchi yetu kuzalisha simu hapa nchini. Na kwa bahati nzuri tuna madini ambayo kesho kutwa tunaenda kusaini na makampuni, madini ambayo yanaweza kutumika kutengeneza baadhi ya mambo yaliyomo ndani ya simu janja. Kwa hiyo ni kuombe uharakishe huo mpango, uanze kuzalisha simu janja. Serikali iko pamoja nao na tuko hapa kukusaidia ili azma yako itimie. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ni washukuru sana kwa kuwa nami hapa kwenye tukio hili la kufungua kiwanda hiki ambayo ni fahari yetu, fahari ya nchi yetu, fahari ya wanapwani, lakini fahari ya mwanamkuranga, wana nini hapa, mbaya nini, mwana mbaya, wana mwana mbaya ambaye leo amekuwa mwana mzuri. Kwa hiyo nawapongeza sana, Mungu awabariki.